Au bahati yangu haijafika, au la bure ipo njiani yaja. Mungu umenileta duniani kwa mapenzi yako, sasa kwa nini unaruhusu haya?
Samahani kaka, habari yako?
Salama vipi?
Safi, mimi nilikuwa na matatizo, kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako.
Matatizo gani? Na pia ni msaada gani unahitaji?
Nilipokuwa nafanya kazi nimefukuzwa, kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako.
Pole sana hizi. Sasa ngoja nikusaidie pesa kidogo hapo, alafu zenu utajua wewe mwenyewe unafanyaje. Sawa eh? Maana mimi hapa nipo nawahi sehemu, kwa hiyo sina muda mwingi sana hata wa kuzungumza. Sawa.
Asante sana kaka, asante sana.
Mungu umenileta duniani kwa mapenzi yako, sasa kwa nini unaruhusu haya?
Dada, ni wewe tena? Mimi nategemea sasa hivi utakuwa umeshafika kwa wazazi wako.
Wewe acha tu kaka, sina hata pa kwenda.
Pole sana. Sasa kama vipi, ngoja nitafute sehemu tukae tuzungumze vizuri. Sawa eh? Maki hii sio kawaida.
Sawa.
Hebu tuanze tu. Eh? Niambie. Nakusikiliza.
Samahani kakaangu kama nitakuwa nakusumbua, ila kama nilivyoongea hapo awali, babangu na mamangu wamefariki, kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa na shangazi. Pia kama nilivyokueleza, shangazi yangu hanijali wala kunithamini. Nilipata kazi kwenye kazi ya umma, pia napo wamenifukuza. Kwa hiyo mimi nimekuwa kama mzururaji tangia siku ile ulivyonikuta hapo mtaani.
Aisee, pole sana. Pole sana. Kusema kweli, matatizo tumeambiwa sisi binadamu. Sawa. Kwa hiyo sio wa kwanza na wala sio wa mwisho. Okay. Sasa kwenu kabisa ni wapi?
Iringa. Ndio.
Mungu umenileta duniani kwa mapenzi yako, sasa kwa nini unaruhusu haya?
Karibu sana.
Asante.
Kwa hiyo jisikie huru. Kama nilivyokuambia hapa naishi mwenyewe.
Ndio.
Unaona eh? Na uzuri wa hapa bana, kila kitu kipo. Choo kipo humo ndani, unaweza ukaingia huko kwa ajili ya kujiweka sawa binafsi. Jiko hili hapo, kukiwa na masuala mazima ya kupika, napika. Kwa jisikia amani.
Asante. Na hongera pazuri.
Asante. Kwa hiyo ngoja nikuache kama dakika kadhaa hivi ili nipambanie masuala ya chakula.
Sawa.
Sawa eh? Kwa kuwa comfortable.
Sawa kaka, asante.
Kwa jisikia amani kabisa na dakika kadhaa ngoja nikuache ili nipambanie masuala ya msosi.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Mungu umenileta duniani kwa mapenzi yako, sasa kwa nini unaruhusu haya?
Kaka, asante kwa chakula.
Usijali. Wewe umeshiba?
Ndio.
Ah, okay. Sasa nadhani ni muda wa kulala. Kwa hiyo wewe lala kitandani, mimi nitalala hapa, sawa?
Vipi? Usijali, mimi tu nitalala hapa.
Ah, usijali. Kuwa na amani kabisa. Wewe lala kitandani, mimi nitalala hapa. Alafu mimi silali sasa hivi, bado na kazi kwenye simu hapa. Kwa hiyo lala juu. Sawa.
Ah, sawa.
Sawa eh? Aisee, dunia ina majaribu sana. Hasa binti mrembo kama huyo, kwa nini anapata tabu hivi? Mimi naye nimeamua kusubutu kumfanyia wema. Sasa itakuwaje mambo yakiwa mabaya na sijaripoti hata serikali za mtaa? Lakini ni mrembo.
Mungu umenileta duniani kwa mapenzi yako, sasa kwa nini unaruhusu haya?
Karibu.
Unasikia kwa kumbe ndio maana upokee simu zangu kwa sababu haya mambo unafanya ndani, si ndio?
Hamna mpenzi.
Wala haipo hivyo kama unavyoona. Ila naomba tu tuongee, najua utanielewa.
Tuongee nini? Na mimi nishaona kabisa tunaongea nini hapa. Nisize nikwambie wewe. Mwanzo na mwisho. Kuanzia leo, kuanzia muda huu, dakika hii, usinipigie simu, usinitafute. Enda na mara yako.
Usifanye hivyo bana, eh?
Mungu umenileta duniani kwa mapenzi yako, sasa kwa nini unaruhusu haya?
Vipi kaka?
Achana naye, taongea naye bana.
Nani kwani? Nisaidie nini?
Tafadhali sana mpenzi. Najua umekwazika, lakini mimi nimekuja hapa kuongea na wewe please.
Kwani mamcho nikwambia nini? Sitaki unitafute unipigie simu. Nitakuleta hapa.
Unajua kusema ukweli mimi yule pale sio mpenzi wangu. Sawa eh? Ni story ndefu ndio maana nimekufuata ili tuongee. Please, naomba unisikilize.
Nimeshakwambia. Sitaki mazoea na wewe. Na wewe mwanzo na mwisho. Sitaki kunifatafata. Endelea na mambo yako.
Mungu umenileta duniani kwa mapenzi yako, sasa kwa nini unaruhusu haya?
Sawa. Vipi kaka, ulibahatika kuongea na mpenzi wako?
Ana hasira sana yule. Kwa hiyo hatukuelewana.
Unaonaje ukatukutanisha mimi na yeye, huenda akatuelewa.
Usijali, achana naye. Nadhani baadaye ataelewa. Kwa hiyo ni hasira za
Unajua najisikia vibaya sana mimi kuachana wewe na yeye kugombana.
Ni kweli, lakini sioni kama lazima sana.
Amna, wewe twende tu, huenda atatuelewa.
Poa basi.
Mungu umenileta duniani kwa mapenzi yako, sasa kwa nini unaruhusu haya?
Hivi kinachokiona naota au ni ukweli? Yaani juzi juzi tu hapa tayari umeshapata mwanaume mwingine.
Hivi Unataka nikusubirie wewe kama na ingalikuwa unafanya mambo yako. Wewe vipi?
Zamani dada, sisi tumekuja hapa kwa ajili tu ya kukuomba msamaha. Haikuwa vile kama wewe ulivyokuwa unafikiria.
Tena wewe. Wewe. Nataka hata kuongea naye chochote kile. Mnisikia wewe? Hapa mnafanya nini? Si muondoke. Kichwa hapa kitu gani?
Mama mtu, kwani mzungu wa kukopa vipi?
Ndio bwana mimi nakwambia wewe anaishi na mwanamke mwingine kwa anizunguka mimi. Yaani sipendi hata kumuona. Hem, toka bwana.
Wewe mwarabu wa mkopo. Shasikia mwanangu.
Toka, ondokeni. Vipi nyie?
Chomoka eh.
Ondokeni. Nyie vipi?
Chora bobu.
Kama unaweza kulia kwa sababu ya mtu, basi unaweza pia kupigana kwa sababu yako. Kama uliweza kumpenda mtu na ukampa pesa mpaka siku ya mwisho, basi jua una uwezo wa kujipenda wewe mpaka ukajitengenezea kesho yako. Mapenzi hayapaswi kukumaliza, ila yanapaswa kukupa sababu ya kuinuka. Wakati mwingine Mungu anakutoa wewe katika mapenzi akiwa na sababu fulani, sio kwa sababu ya kuyapenda, bali kwa sababu aliona unaweza, ndio maana akakupa iko kitu. Dunia sio mtu mmoja tu, hivyo simama, futa machozi, kohoa, alafu inuka, songa mbele.
Sikufikiria kama ningepatwa na hisia juu yako, mpaka kuamini tuliyopitia yalikuwa mapito. Nitakupenda mpaka siku yangu ya mwisho, namuomba Mungu atutenganishe na kifo. Nilichelewa kutambua hisia za mapenzi zilizo ndani yangu.
Umejitahidi mara hii unakaribia kumaliza.
Acha masiara. Simeanza muda tu. Mbaki chache kwa.
Basi mimi naomba nikusaidie, japo mwanzo ulikataa.
Haya poa basi. Wewe malizia hizi zilizobaki hizi. Alafu mimi nifanye masuala ya msosi. Unajua tena.
Sawa,
Unajua tena sasa hivi njaa inauma.
hamna shida.
Blaza.
Karibu.
Saizi.
Salama, habari yako?
Kumbe blaza kaoa hata taarifa. Tena mtoto mzuri fiskali.
Mimi wala sio mke wake.
Ah, kivipi sasa wakati unaishi naye geto moja, mnalala kama hivyo, umetoka kumfulia vinguonguo.
Hajanioa mimi.
Kwanza yupo?
Ametoka ameenda sokoni mara moja, kuna vitu ameenda kufuata.
Ah, sawa. Mimi ni mdogo wake. Baba mmoja, mama mmoja.
Sawa, karibu ndani nisubirie.
Ah, asante.
Bana umepotea?
Ni kweli sasa hivi nimepotea kutokana na kazi. Na unajua sasa hivi nimejiunga kwenye kampuni mpya. Basi ndugu yangu muda mwingi sana niko busy sana.
Oh. Da, kweli bana, kweli.
Okay, sasa sikia. Ah, sasa mbona unaingia wapi sasa?
Hapa unajua tena muda sasa hivi kidogo umeenda, alafu njaa kidogo inauma.
Yeah.
Kwa hiyo nasogea gengeni hapo, kuna soko moja liko mbele hapo kidogo, nikacheki maelezo kidogo ili nije nikorofishe. Si unajua tena.
Ni kweli. Unajua ndugu yangu kila siku oa. Sio kitu vya kujaribu kama hivyo.
Ni kweli, lakini tuseme ni swala la muda. Hai bana, kwanza kabisa nashukuru Mungu tumekutana.
Ndio.
Nina jambo fulani hivi na naweza nikakushirikishiri tujue tunalisolve vipi.
Yeah.
Mimi bana pale mtaani napoishi kuna mtu fulani bana naishi naye.
Hakika
Yule ni wa kike. Ni wa kike. Sasa issue ilivyo yule pale hana kazi. Sasa mimi hapa nilipo nampambania ili apate kazi. Si unajua mjini tena hapo.
Yeah, ni kweli.
Mtu anataka upate kazi, ufanye kazi ili maisha yako yawe fresh.
Yeah. Sahihi.
Sasa kama inawezekana unaweza ukanisaidia ili hapa ili apate kazi. Najua wewe mwenzangu hapo kidogo una connection. Kwa hiyo unaweza tukamsaidia ili hapa apate kazi, afanye kazi, aboreshe maisha yake.
Sawa. Kazi zipo ndugu yangu. Kazi zipo na nataka kujua pia elimu yake.
Kuhusu elimu, kuna siku niliongea naye, elimu yake form 3, form 4. Ya, sasa sijui kama inaweza ikafiti.
Kuna kampuni ilikuwa inahitaji mtu. Sawa. Kama inahitaji mtu cha kufanya, basi wewe zungumza na mtu wangu, sawa. Pia then nijue nini yake ya elimu yake, nijue pia performance yake ya kazi. Baada ya hapo utanifahamisha.
Okay. Ni kweli, aisee, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana, mimi nitaenda nizungumze naye. Nadhani kila kitu ikiwa sawa, mimi nitakupitia simu.
Okay.
Sawa, namba yako si ile ile?
Ndiyo. Ah, tutakuwasiliana tu juzi juzi tu hapa.
Ehe.
Shida ni kuonana tu.
Mabadiliko yanatokea dakika chapu tu yani.
Ah. Okay, sasa sikia ndugu yangu. Cha kufanya mimi sasa nilikuwa na wahi hivi. Maana kuna mtu kanipigia simu, anaishia tena kaangalia kama itakuwa tarehe 7. Kwa hiyo tunawahi. So labda kama nikirudi hivi kama nitakupigia simu naweza kuonana pia haina shida.
Poa. Wewe naye mdogo wangu unakujaje bila taarifa bana? Eh?
Ah, blaza, nitoe taarifa kivipi wakati wewe mwenyewe hujatoa taarifa kama umeoa?
Mimi si nimekwambia sio mke wake lakini.
Ah, shemeji. Mbona unapenda masiala sana? Eti blaza, mbona shemeji ana masiala sana?
Usijali, maana wewe mwenyewe mbishi, ila usijali nitakuelewesha baadaye. Sawa? Alafu nimekumbuka na habari nzuri bana kuhusu wewe.
Kuhusu mimi? Habari gani hizo?
Kuna sehemu fulani hivi kuna nafasi ya kazi imepatikana.
Kweli kaka? Asante Mungu. Kazi gani hiyo?
Kuna kampuni moja hivi, kwa kwenye sekta mle ndani kuna nafasi moja hivi inahitaji mdada. Kwa hivyo nilikuwa nakufikiria wewe hapo.
Nashukuru sana. Yaani nitakapopata hiyo kazi sitoifanyia mzaha wowote kwa sababu mimi mwenyewe mtu wa kazi. Kwa hiyo naamini nikienda hapo nitaenda kufanya kazi. Asante sana kakaangu. Mungu akubariki. Nashukuru sana kusikia hivyo.
Usijali. Kwa hiyo mimi ngoja tu nikamilishe ratiba za hiyo kazi, za hiyo issue. Sasa ni mambo yakishakaa poa, basi utasafiri uende. Utaenda inshallah.
Asante sana. Mungu kweli ni mkubwa. Asante sana kakaangu. Mungu akubariki.
Usiwaze, tuko pamoja. Vipi?
Ah, fresh brother.
Mbona umepoa hivyo?
Ah, unajua jua kali brother. Kwa hiyo nimeamua kutulia tu hapa.
Ah, kweli. Da. Kusema kweli kunajua sana leo.
Brother.
Kumechangamka.
Brother, samahani kidogo. Unaweza kukaa chini tukaongea?
Ah, wewe ongea tu nakusikia.
Yupo. Hivi unaanzaje kumruhusu mtoto mzuri kama huyu aende akafanye kazi sehemu ya mbali kabisa huko?
Unajua mdogo wangu, so kila mtu ukimtendea wema, ukitoa msaada, hususan wanawake hawa, lazima uforce eti labda uwe naye mahusiano, uwe naye kimapenzi, so lazima iwe hivyo. Sawa eh? Unajua kuna huu msemo wanasema tenda wema nenda zako. Kwa mimi kusema ukweli kwa huyu dada huyu hapa, hiki ninachokifanya chote hiki ni sehemu ya msaada. Nimemtafutia kazi akafanye kazi ili aboreshe maisha yake. Sawa eh? Mimi najua umemuelewa sana.
Je, brother, ndani ya siku mbili hizi tatu nilizokaa nimetokea kumuelewa sana. Kwanza ana heshima, ana nidhamu, yuko peace, sio kisilani. Alafu brother, fanya hiyo bwana, kwa nini usimuoe bwana, ukamfungulia hata biashara visambusa sambusa nini, mradi usiwe naye mbali.
Kuhusu ile hapo labda tumuombe Mungu. Mungu akijalia kuwa hivyo unavyofikiria inshallah. Sawa, lakini kwa sasa acha iwe hivyo. Sawa eh? Kwa hiyo usiwaze sana, sawa? Mimi najua wewe mwenyewe unakuwa. Sasa kama vipi, hebu jiandae tutoke, kwa sababu kuna kibarua nacho huku mtaani huku. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji tuende wote kama vipi. Sawa eh? Kwa hiyo jipange kwanza. Hello.
Hey, kaka.
Habari yako kaka? Hai bana, sasa namshukuru Mungu. Poa poa. Sasa sasa bana, ile issue tuliyoongea juzi.
Ah, okay sawa, nishamkumbuka yule mdada, kuhusu yule mdada tuliongea juzi pale, si ndio?
Hivyo basi nilikuwa naomba kupewa anwani kamili jinsi ya kufika hapo.
Basi kuhusu anwani hakuna shaka, mimi nitakutumia anwani. Alafu then utaweza kumfikisha mpaka eneo la tukio hapo kwenye hiyo kampuni.
Sawa, basi nitumie anwani kamili jinsi ya kufika hapo, kama vipi kesho au kesho kutwa.
Asubuhi mapema tu alasiri hapa.
Ah, basi sawa kaka, nitakutumia location. Ah, sawa.
Ukapige kazi eh?
Hamna shida kaka. Mimi tena na kazi kazi.
Mtu wa kazi.
Mtu wa kazi.
Malikinara akisikia huzuni kweli yani. Jamani, tuondoke. Tunasubiriwa na usafiri.
Mungu umenileta duniani kwa mapenzi yako, sasa kwa nini unaruhusu haya?